Mimi jamani, naona hii mada haijamalizika, nikifungua mlango na rais wa mkoa hapa pia, kama nataka kuinua mkono au na hebu tuendelee kidogo kama
Assalamu alaikum warahmatullahi.
hivyo, unisaidie rais, zimebaki dakika ngapi kwangu mimi? Manake bado makatibu wengine
Asante kwa kunipa nafasi na napenda nikupongeze kwa maelezo mazuri uliyotoa. Kwa maelezo ni kwamba uhai unatakiwa uanzie kwenye matawi, na kuna matawi
bado. Aisha. Aisha.
ambayo yanakuwa na wanajumuiya kuanzia watatu na kuendelea, na hayo matawi yamekuwa hayana wataalamu, ina maana walimu. Labda ningetaka tu kujua kwamba wanatakiwa wafikie wanajumuiya wangapi ili kupatiwa mtaalamu, sababu mimi nilipo Singida kutoka Manyoni ni kilomita kama 100 na zaidi. Kwa hiyo kukutana na mtaalamu inakuwa ni kazi ngumu.
Kwa maana ya mwalimu, bila shaka kupewa mwalimu wala hakuna idadi ya namba, hata pengine tawi.
Yeah.
Kupewa mwalimu ni sawa na upatikanaji wa mwalimu mwenyewe, ni sawa na haja ya huyo ambaye anatakiwa apelekewe mwalimu. Wabashiri wameletwa katika baadhi ya nchi, hakuna mwanajumuiya yoyote, wao ndio wameenda kuanzisha, na nadhani zipo sehemu makao makuu imebidi hata hapa ifanye hivyo, impeleke mwalimu sehemu ambayo hapana mwalimu. Mwalimu Toliet tulifikiria Shinyanga hakuna tena mtu, wamesaibu akakukwambia kwamba bwana uende Shinyanga ukafanye chochote, lakini ulipofika kwa bahati ukawapata. Kwa hiyo inategemea sawa na hali, inategemea sawa na hali, mwalimu akiwepo hata watu watatu, na yako matawi yana watu hao na mwalimu. Kwa hivyo zaidi ukiwa kama ni rais pale, ni kujaribu kuonyesha hali halisi iliyopo tawini, kwamba pengine nyinyi watatu ukiwemo wewe pengine rais, hamjui kusali, hamjui chochote, hamsali Ijumaa kwa sababu hamjui hotuba inatolewaje, pengine mnatoka katika usuni mpaka mtu akamate gongo afuatane watatu, na nyinyi mnajiona watatu wale wale, mtafuatanaje? Nani atakuangalieni kwamba watu watatu? Sasa mfanyeje hapo? Mkieleza sawa na hali, bila shaka mwalimu anapatikana. Lakini pia kama hajapatikana mwalimu, kama wanajumuiya mnatakiwa mujitahidi kutekeleza, wengi hususan watu wanaotoka katika mazingira ya Waislamu, basi swala kimsingi ni ile ile. Mkipata kitabu, Sheikh anataka kuongeza kitu, ni vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kuhusu swala la walimu, ningependa kuchangia mchango wangu kwamba walimu hawatakuja kutoka nje ya nchi. Bila shaka watazaliwa hapa hapa, wataenda shuleni, baada ya kupata elimu ya msingi wataingia chuoni, ndipo baada ya kumaliza masomo yao watakuwa walimu na wataenda kufanya kazi matawini. Kwa hiyo nyinyi ambao mmetokea kutoka matawi mbalimbali, kule watu ambao ni wanajumuiya wanaishi katika matawi mbalimbali, ni kazi yetu tuwahimize kwamba kwanza kabisa kutoka utoto wa watoto wetu tufanye malezi mazuri, ndipo tujitahidi sana watoto wetu wasome shuleni, wapate elimu, wawe watoto wazuri upande wa elimu, vile vile upande wa dini, ndipo wao wajitolee maisha yao kwa ajili ya kusoma hapo chuoni. Ndipo tutaona kwamba kama hapa tutakuwa na matawi 300, 400, 500, tutakuwa na walimu 300, 500, 100. Shekhe ambaye amefika juzi juzi hapo chuoni kwa ajili ya kuwafundisha wanafunzi lugha ya Kiingereza. Sasa ameniambia, mimi nilikuja mwaka 2006 na mimi nilimaliza mwaka 2003 kule chuoni Rabwa. Wakati ule kule wanafunzi idadi yao ilikuwa 250. Sasa huyu shekhe ameniambia kwamba mpaka leo kule chuoni idadi ya wanafunzi imepita 1000. Na kwa sababu ya idadi yao kule uongozi umelazimika Kugawa chuo katika sehemu mbili. Kuna junior section, Jamia Ahmadiyya junior section, kuna Jamia Ahmadiyya senior section. Yani miaka miwili ya kwanza, yani mwaka wa kwanza na mwaka wa pili, wanafunzi wanasoma mahala pengine, na wanapoingia katika mwaka wa tatu mpaka mwisho, yani mwaka wa saba, wanasoma katika sehemu nyingine. Kwa hiyo hawa wanafunzi wametokea wapi? Bila shaka wamekuja kutoka familia za wanajumuiya. Wao wamejitolea, watoto wao wamewatoa katika wakfu, sasa wameingia katika chuo na idadi yao imepita 1000. Na kila mwaka sasa wale ambao wanamaliza mwaka wa saba idadi yao imekuwa 100 au 100 na kitu. Kwa hiyo kama sisi sote tutajitahidi upande huu kuwahimiza watu, kuwahamasisha watu wanajamaat kwamba wao watolee watoto wao kwa ajili ya kazi hii, ndipo tutaona kwamba kama leo walimu wa 8 au 9 au 10 wanajitokeza kwa ajili ya kazi hii ya kila mwaka, tutaona baada ya miaka 5, 8 au 10, tutaona kwamba tutakuwa na walimu hapa wengi ambao watatusaidia katika mambo haya ya elimu ya Ahmadiyya.
Jazakallahu khair Sheikh Saib, na labda niongeze tu hapo hapo kwamba ni kweli kabisa anachosema Shehe, idadi tuliyotaja ya matawi ni 242, ambapo walimu wetu wote sawa na orodha yetu, akiwemo Mwalimu Omari, pengine akiwemo Mwalimu Ame kwa maana ya kuitwa mwalimu, basi wote ni 73, ambao wengine wapo makao makuu, wengine wapo jamia, wengine wapo wapi. Kwa hiyo unaweza ukakutia kwamba walimu waliopo matawini pengine ni 60 na kidogo, wakati matawi ni 242. Kwa hiyo unaweza kuona matawi mengine yako mbali, huwezi kumpa mwalimu mmoja matawi matatu yasimamie wakati mwendo wake ni usiku na mchana. Kwa hiyo hilo ni wazo muhimu, na hapo hapo tu pia kwamba ni jambo la kufikiria pia kuwashawishi watoto ambao wame sawa na malezi aliyosema kidogo wamemaliza form 4, makao makuu anaendelea kutuuliza kwamba bwana, inakuwaje Tanzania, mbona siku zote mnatupa watoto au mnaingiza jamii ya watoto ambao kiwango chao cha elimu, na ziko jamii kama ya Ghana tulipoenda kule walisema kwamba wao chini ya form 4 hawapokei mtu, wana kuanzia form 4, form 6. Na mwaka juzi alipokuja wakili wa wakfu nao alituambia kwamba kule hiyo walifanya interview wanafunzi 1000 mwaka ule walikuwa wanataka kama 300 na kitu, na waliwacha watu mpaka wana first degree na masters waliwawacha. Kwa hiyo na sisi tutakapo washawishi watoto wetu wa basi nadhani tutapata walimu wazuri zaidi. Si kusudi kwamba waliopo leo ni wabaya, lakini tutapanua wigo wa huyo ni rais wa tawi. Nadhani tuendelee na makatibu wake ili baadaye. Katibu wa tawi mwenyewe, katibu wa tawi naye anayo majukumu yake, ndugu zanguni, muhimu tu kama ambavyo makatibu wengine wanayo na rais anayo. Katibu wa tawi huyo alikuwa ni rais wa tawi, wa pili ni katibu wa tawi. Katibu wa tawi wengine pengine wanaweza kupenda kumuita katibu mkuu wa tawi kwa maana ya kwamba hana, lakini kwenye hii hapo ameandikwa ni katibu wa tawi. Kwa hiyo katibu wa tawi analo jukumu kwanza la kuwajulisha wajumbe wa Majlisi ya Amla ya tawi lake juu ya tarehe za vikao vya tawi. Kwa vikao vyote vya tawi ambavyo vinatakiwa vikutane wanatawi na viongozi wa Majlisi ya Amla, yani vikao ambavyo vinawataka wanatawi wote na vikao ambavyo vinawataka Majlisi ya Amla tu peke yao, katibu ni juu yao kuwajulisha. Viko vikao tofauti. Kikao cha kawaida cha Majlisi ya Amla cha kila mwezi wanakutana Majlisi ya Amla peke yao. Kikao kama cha kuchagua wajumbe wa shura au kufanya uchaguzi wa tawi, hiki wanakutana wanajumuiya wote wa tawi ambao wana sifa ya kushiriki katika uchaguzi wana sifa ya kushiriki katika uchaguzi, kwa maana ya kwamba kama mtu hana sifa, labda mtoto mdogo chini ya miaka 18 kama tutakavyoona baadaye, kama mtu hatoi michango yake kawaida, hawezi kushiriki kikao cha uchaguzi wala cha kumchagua mjumbe wa shura. Lakini vikao vyote kwa ujumla ni juu ya katibu kuwajulisha wanajamaati, na kila vingine vina masharti yake. Kama kikao cha uchaguzi ni lazima wajulishe angalau siku 15 kabla, wapi, lini, saa ngapi uchaguzi utafanyika. Lakini ni jukumu la katibu bila shaka, kwa kuambiwa na rais wa tawi. Hawezi kuitisha yeye kama yeye, lakini yeye anawajulisha baada ya kuambiwa na rais wa tawi, na sawa na makubaliano pengine kikao kitafanyika lini.